Kwa namna inayofaa na kusadikika. Tunakuomba tujalie tuweze kuzitimiza ahadi zako bila kujikwaa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tunawakaribisha watoto wetu wa Sunday School wapate baraka.
Msaada wetu ni kwa Bwana Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Neno lako Mwenyezi Mungu abariki hakika, Mungu kuwabariki watoto hawa na baraka nyuma zako, waongoze katika Sunday School watakaofunzwa leo, na hasa kuhusu amri zako, kuhusu shauri jinsi unavyotuongoza, wajalie afya ya mwili na roho, na kila wakati tuendelee kutumikia na kufuata. Nami nawabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Somo la kwanza. Somo kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia wana wa Israeli akisema, Umwogope Bwana Mungu wako siku zote za maisha yako. Ukishika maagizo yake yote na amri zake zote nilizokuagiza leo hivi, utakuwa na maisha marefu, wewe, mwanao na wana wa mwanao. Basi ewe Israeli, ungeweza kusikiliza, kushika na kutenda yale yatakayokuletea heri na kuongezeka jinsi Bwana Mungu na baba zako alivyokuahidia, akikuwekea nchi iliyojaa maziwa na asali. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana peke yake. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maneno haya ninayokuagiza leo leo yawe moyoni mwako. Neno la Bwana.
Zaburi ya Zana kiitikio: Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu.
Nakupenda e Bwana uliye nguvu yangu.
Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Bwana mwamba wangu, ngome yangu, Mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu, ninakukimbilia. Ngao yangu, pembe ya wokovu wangu, ngome yangu. Namwita Bwana astahiliye kusifiwa. Nimeokolewa kutoka kwa adui zangu. Bwana na aishi asifiwe, aliye mwamba wangu. Kwa masifu atukuzwe Mungu Mwokozi wangu. Umempa mfalme wako ushindi mkubwa. Umemtendea mpakwa wako kwa wema. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu. Nakupenda ee Bwana uliye nguvu yangu.
Somo la pili ni somo katika barua kwa Waebrania. Ndugu zangu, makuhani wa Agano la Kale walikuwa wengi kwa sababu mauti iliwazuia wasikae siku zote kwenye madaraka. Lakini Kristo anayedumu milele anao ukuhani usioisha. Kwa hiyo Anaweza daima kuwaokoa wenye kumkaribia Mungu kwa ujumbe wake, maana anaishi milele kwa kuwaombea. Ilikuwa bora kwetu kuwa na kuhani mkuu wa namna hii, mtakatifu, asiye na hatia, asiyetiwa majisi, aliyetengana na wakosefu, mkuu kuliko mbingu, ndiye kuhani asiye na haja kama makuhani wengine kutolea sadaka kila siku. Kwanza kwa sababu ajili ya dhambi zao wenyewe na halafu kwa ajili ya dhambi za watu. Maana alifanya hayo mara moja tu asipojitoa sadaka. Kwani sheria iliwaweka watu dhaifu kuwa makuhani, lakini neno la kiapo lililofuata baadaye lilimweka mwana aliye mkamilifu daima. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Mtu akinipenda atashika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili imeandikwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Marko sura 12. Wakati ule mmojawapo waandishi alipofika, alimuuliza Yesu, amri ipi iliyo ya kwanza katika amri zote? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na pili ndiyo hii, mpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, vyema mwalimu, ulivyosema ni kweli, yeye ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kama moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, na kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe ni muhimu kuliko sadaka za kuteketeza na dhabihu zote pia. Yesu alipoona jinsi alivyojibu kwa hekima, alimwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Toka hapo hakuthubutu tena mtu kumhoji. Injili ya Bwana.
Sifa kwako.
So God is good all the time.
Injili ni amri ipi iliyo kuu? Ni kumpenda Mungu ama kumpenda jirani? Katika somo la pili, barua kwa Waebrania, je, ukuhani wa Kristo ni wa milele ama ni kuhani unaoisha kama mapadri waliotoa zile kafara? Na somo la kwanza, Mose anapotoa ushauri ambao linaendana na somo la Injili, kumpenda Mungu kwa roho, moyo na akili. Nawakaribisha siku ya leo tuweze kutafakari masomo ya siku ya leo yanayotuelekeza kuhusu maudhui ambayo yanatuleta tuweze kumjua Mungu zaidi. Sijui katika maisha unapoketi hapa kanisani unakumbuka ushauri upi? Ni nani aliyekushauri ambao mpaka siku ya leo unakumbuka ule ushauri uliopewa? Ukiangalia jirani yako anakaa kama amepewa ushauri. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanapeana ushauri. Juzi nikipita mahali huko ndani ndani mtaani, kuna mtu alikuwa mbele yangu anaimba wimbo, sijui ni wimbo wa zamani, sijui ukileta nyenyenye fimbo. Sasa alikuwa anasema bibi akilete nyoko nyoko kofi chapa, mzee akileta nyoko nyoko sijui meno ng'oa. Sasa alikuwa anaimba, nikamfuata hapo nyuma. Je, ni ushauri upi? Kwa sababu mwana Mose katika somo la kwanza anapo wahutubia wana wa Israeli, wametoka jangwani, wamepita mahali kwingi, wamekuwa na Musa, na baada ya kuwa na Musa alijua watu hawa, alitembea nao jangwani, alipowaletea amri alijua yale changamoto walizopitia katika jangwani. Walikutana na watu wengi. Leo kabla hawajaingia katika mji ambao Mungu amewaahidia, mji ambao una maji masafi, mji ambao una maziwa, una asali na kila kitu, Musa anawaambia kwamba ni heri, jambo la kwanza waweze kusikiza. At the first point they have to listen and follow instructions. Je, ni ushauri upi anaowapa? Na ndio Musa anakumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja na hakuna mwingine. Ni Mungu ambaye tunataka tumfuate na akili na mioyo na nguvu zetu zote. Na anaeleza ya kwamba wakifuata mashauri yake, wakifuata yale mafunzo Musa anayowapatia kwa niaba ya Mungu, wataweza kufaulu katika maisha na katika nchi ambayo Mungu amewaahidia. And therefore they have to follow the instruction and put into action. Na ndio somo letu la pili, tunapoona ukuhani wa Kristo. Tumeona makuhani wa Agano la Kale walikuwa wengi, walikuwa wanatoa kafara, wanabadilishana. Kumbuka hata Zekaria wakati ile apate yale maono, ilikuwa ni wakati wake wa kutoa ile kafara na kadhalika. Lakini barua hii kwa Waebrania atuambia kwamba kuna tofauti ya ule ukuhani wale walikuwa mbeleni waliokuwa wakitoa, ya kwamba ukuhani wa Kristo siku ya leo ni ukuhani tofauti, ya kwamba wake ni wa kafara moja. Na ndio ninaposimama hapa siku ya leo kama padre, niko kama chombo cha kuelekeza yale Kristo anayotufunza. Ndio tunasoma padri za persona Christi. We don't imitate Christ. Sisi tunapitiza ule ujumbe, sisi ni vyombo. Na ndio basi ukuhani wa Kristo tunaambiwa kwamba sisi ambao duniani tulikuwa na mapadri wengi, tutaendelea kuhudumia, Lakini upadre wa Kristo hautaisha. Utaendelea kupitia kwa mapadre watakaokuja, watakaotawazwa na kuendelea. Na ndio somo hili la pili kulikuwa na changamoto. So good to mention. Kwa sababu wale waliona pia ya kwamba wengi walianza kufunza mafunzo tofauti. Padri wanatoa zile kafara. Kwa sababu sisi ni binadamu tunaopitia matatizo na changamoto, na ndio Mungu anatupa nafasi kila wakati ya kumrudia tunapokosea ama tunapoenda kinyume chake. Na ndio somo la Injili tunamwona mwandishi huyu anapomuuliza Yesu. Waandishi, scribes, walijua sheria, these were lawyers. Walijua zile sheria, walifunzwa sheria zile. Na anapomuuliza Yesu ni sheria ipi iliyo kubwa, Yesu anapomwelezea kumpenda Mungu kwa akili zetu, kwa moyo wetu, roho zetu na nguvu zetu zote, na pia kumpenda Mungu na jirani. Na ndio nikasema mwanzo wa misa kwamba hatuwezi sema ya kwamba nampenda Mungu ila hali ninamchukia jirani. Siwezi sema nampenda jirani nikamchukia Mungu, nikasema ni kama miguu miwili tunaotembea ndani. Na bado yule mwandishi kusikiza anayaweka yale maneno ya Yesu katika maneno yake. Na mwisho Yesu anamwambia kwamba baada ya kumsikiza, Yesu anamwambia hayuko mbali na ufalme wa Mungu. Masomo ya siku ya leo yanatufunza nini? Tunaweza kujifunza nini? Jambo la kwanza, the first point ni kuhusu shauri, the instructions na kusikiza. Musa anatuambia tusikize sauti ya Mungu na tuweke katika matendo. Ijumaa iliyopita tulifunga mwaka wa katekesi pale Ngong. Ijumaa iliyopita tulikuwa na misa na askofu, na katekesi maana yake is instruction. Ndio Musa siku ya leo anatuelekeza ya kwamba je, ni ushauri upi tunaowapatia wengine? Na nikaanza kusema ni ushauri upi ambao ulipewa unaokusaidia katika maisha. Shema ambayo ni sheria ya Waisraeli ilikuwa inaandikwa hata katika mavazi. Na ndio pengine siku ya leo tunapoona kina mama zetu, dada zetu wanapovaa zile kanga, unaona zimeandikwa. Nimeona juzi moja imeandikwa, mama, ninakushukuru kwa upendo ulionijalia. But sasa siku ya leo zingine zinaandikwa vitu hutaki kuangalia mara ya pili. Ni kama hata gari saa zingine unaona lori ukiendesha zingine. Last week nilikuwa na drive mahali, hii lori ilikuwa mzee inatoa moshi, na hapa nyuma ameandika mimi sio mzee, na inatoa moshi. Hata nikitoa moshi mimi sio mzee. Nikakumbusha hata Kahoro alikuwa na moto ilikuwa inaitwa Daudi. Unaona Daudi ilikuwa na magurudumu ya ndege. Ile miaka watu wanatoka mbali. Je, ni ushauri upi ambao tunapatia wengine? Which instructions? Mnapoenda kwa mfano, msichana anaoa ama mvulana kuoa, msichana anaolewa, mvulana anaoa. What instruction do we give them? Je, tunawapa matumaini ama tunawapoteza? Je, tunawapa matumaini ama tunawapa mafunzo ambayo itawasaidia? Nikiwa mgeni nakumbuka mzazi mmoja akija kuleta mtoto shule, huyu mama akaongea, akaambia father, mimi sitakudanganya. Huyu kijana wangu kwa nyumba yangu amemaliza makaratasi, anavuta makaratasi zote. Amevuta makaratasi mpaka zimeisha kwa nyumba. Mzazi kila wakati unajua mtoto wako. Na ndio hata Musa anapoambia wana wa Israeli, he knew them. Na ndio mara nyingi tunakuta ya kwamba sisi tunapeana, hutaki kuonekana kama uko mbaya.
Hautaki mtoto wako akae kama ni mbaya. Je, kwa nini basi tusipeane ukweli ya kwamba ili yule mtoto aweze kufaidika? Jambo la pili, kama Musa, tunapoingia mahali tuombe baraka. Na mara nyingi nafurahia kwamba unapofungua duka, unapofungua mkahawa, saloon, alika padri aje abariki, kwa sababu haujui ni nini ilikuwa inatendeka pale, haujui ni nguvu zipi zimepandwa mahali pale. Na ndio Musa anawaambia hakuna Mungu mwingine. Walikutana na watu walikuwa wanaabudu miungu na kadhalika, na najua kwamba watakapoingia watakutana na watu wengine. Je, sisi tunakumbuka unaponunua hata gari, unaponunua shamba, je, tunakumbuka ya kwamba kile chombo kinahitaji kubarikiwa? Je, kilikuwa kinafanya kazi ipi? Na ndio Musa anatuambia siku ya leo kwamba wacha tuombe baraka. Hata katika shamba unaponunua, haujui nini kilikuwa kinaendelea katika ile shamba. Unanunua vyombo, pengine vitu za kufanya kazi, hatujui zilikuwa zinafanya vipi. Nimeona hata mara nyingi katika sherehe zingine mtu anapewa zawadi, baada ya zawadi anasema naomba father ama shemasi kama yuko, naomba ubariki hizi zawadi. Sasa pengine hujui mtu ameleta na nia ipi. Ujumbe mwingine pia ni ya kwamba katika kanisa, somo la pili, sisi wote mbele ya macho ya Mungu ni watenda dhambi. Hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye mtakatifu. Kuna siku nimepeleka mahali komunio, nikaenda kutembelea wageni. Huyu mmoja akaniambia father, huu mzee wangu hapokei. Na mimi nilikuwa nimeambiwa wanapokea wote. Sasa nikashindwa, father nilituma nikamsaidia kupewa wagonjwa mahali. Hii dunia ikakuwa Israeli na ama jimbo lingine. Mama akasema hapana, mzee apokei. Sasa wakati wa kupokea mzee akasimama. So nikapokesha mama, mzee akaniuliza na yangu. Sasa nikashindwa kunaendeleaje huko. Nikamwambia mzee, mwili wa Kristo, akasema hapo. Nikajua hapa kuna shida kweli, simhukumu. Sasa nikamuuliza wewe unapokea? Sasa nikabidi mara ya kwanza nimeisimamisha ibada kwanza kuuliza. Mama akasema father, huyu mzee wangu zile dhambi amefanya hata ubatizo wake unaisha. Je, sisi tunaona wengine vipi? Tunaona na macho yapi? Na ndiyo Yesu katika kafara tunaweza kuwa kwamba na hii theology ilianza zamani, Donatism, ya kwamba kuna watu mpaka wa leo yeye anaona mdhambi na makosa ya watu, haoni makosa ya watu. Na sisi sote tunakuja kumtafuta Mungu katika siku ya leo. Ndio somo la Injili. Basi Yesu anaambia ule mwandishi, hauko mbali na ufalme wa mbinguni. Ni nini ambacho kinanifanya nisiwe kamili katika ufalme wa Mungu? Je, pengine ni yale ninayoishi katika familia? Pengine nimekuwa mchoyo. Je, ninamheshimu jirani yangu? Je, ninaweka imani katika matendo? Tuombe ya kwamba siku ya leo Mungu afungue mioyo yetu. Pengine nimekuwa simpatii Mungu nafasi katika maisha. Nimekuwa pengine katika maisha yangu sikumbuki kumshukuru Mungu. Pengine nimeingia kwa miungu mingine. Ndio inafanya leo Yesu aniambia kwamba kuna kile umebakisha ili ufike ufalme wa mbinguni. Tuombe ya kwamba Mungu atupe neema na hekima yake ili aseme ya kwamba sisi wote kweli tuna haki na tuna nafasi ya kuingia katika ufalme wake. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tujiandae kumtolea Mungu sala zetu tunapoomba kwa ajili ya baraka ya Mungu katika maisha yetu, ili tuendelee kumpenda katika mioyo, katika roho, katika nguvu na hasa katika mawazo yetu. E Bwana, twakuomba.
Tuombee kanisa. Baba mwema, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tukiombea kanisa letu la Katoliki na mitume, tukiombea Baba Mtakatifu, makardinali, mabishopu, mapatiri, walimu wote wa dini, masista na maburuda, na wale wote ambao wanahubiri jina lako. Nasi waamini wako, utushushie Roho Mtakatifu akatuongoza tukaweza kueneza injili yako. E Bwana,
Naombea nchi yetu ya Kenya. E Bwana, twaja mbele yako siku hii ya leo, tuombea amani katika nchi yetu ya Kenya. Baba, tuombea viongozi wote wa makanisa, wa kisiasa na wanaharakati wote, waongoze nchi yetu ili isiendelee kuyumbayumba vile ilivyo sasa. Baba, tuombea maaskofu wetu na Wakristo wote wawe katika mwongozo wa kuombea nchi yetu na kukosoa haswa wanasiasa wetu ambaye wanayumbisha nchi yetu. E Bwana,
Let's pray for our families. Our Father and our God, we come before thy presence. We want to commit all families represented in this church. We want to pray that you help them to live in peace and harmony. You are the author of the family, Lord, and we know the work that you start, Lord, you sustain it. We pray that you sustain our families where there are crises, O Lord. We pray that you give peace in the mighty name of Jesus. We pray this believing and trusting in Jesus' holy name. Ee Bwana.
Mungu Baba Mwenyezi, tuko mbele zako tukikushukuru kwa uhai uliyetupatia siku hii ya leo na tukaweza kuingia katika hili nyumba lako. Tukushukuru na tuseme asante. Tunakumbuka wengi ambao ni wagonjwa mahospitalini na hata wengine wako manyumbani. Wakumbuke siku hii ya leo, ukaweza kuwaguza na mkono wako wa huruma, Mungu wetu, uwaponye. Wengine wetu tuko katika hii nyumba, tuko wagonjwa kimwili na hata kiroho. Ndio sababu tunakuomba utuonee huruma na ukaweza kutuponya. Ee Bwana,
Sala ya ukarimu kwa Mungu. Ee Mungu, miguu yangu imesimama madhabahuni mwako, nikiwa na shukrani kuu moyoni mwangu kwa ulinzi na wema mema ambayo umetenda maishani mwangu. Wewe ndiye tegemeo langu katika kila jambo. Naomba unipe moyo wa bidii kuhudhuria ibada zote katika Hekalu hili unapoishi na kutoa baraka za kipekee. Nijalie moyo wa ukarimu ili niweze kutimiza wajibu wangu kwako na kwa kanisa lako. Naahidi kufanya yote kwa uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, tunaomba pokea dua zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria ibada ya misa Jumapili iliyopita, tutaweza kupewa bahasha za fungu la 10 na tutaweza kuweka fungu letu ndani. Tutaweza kuandika jina lako, nambari ya usajili, jumuiya yako, nambari ya simu, na hatimaye kabla ya baraka ya mwisho wote tutaweza kurejesha fungu la 10. Jumuiya ya Mtakatifu Peter itatusaidia kupeana bahasha. Kwa
Tuletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tushure imara popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai na kungojea kwa matumaini dhabihu uje wake katika utukufu. Kuishi pamoja na watakatifu na malaika wote, na kusifu tukisema bila mwisho. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba ulitakatifuze paji hili kwa mkono wako, iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, akatwaa mkate shuka kuombea, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano la milele, itakayomwagika kwa ajili ya wengi kuondolea dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo cha mwanao, tunatolea mkate uzima kikombe cha wokovu. Tunashukuru kwa kuwa umetukutanisha kusimama mbele yako na kutumikia pia na kusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako duniani, ukamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu.
John na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Paul, Ann, Janet, Rose, Grace, Ann, Joseph, Anna, Regina, Marua, Lucy, Peter, Paul, Cecilia, John, Joseph, Godfrey, Patrick, Ruth, Alice, Bernard, Harrington, Raphael, Peter, Daniel, Grace, Peter, Paul na Irene waliowaita kutoka dunia hii kwa kuwa jinsi ya Kristo kwa ubatizo, wajalie pia washiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu za marehemu walio dunia katika tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nusu ya uso wako. Tunakuomba tuombee sisi sote ili pamoja Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu wote waliopenda tangu kale, tusaidie kushiriki uzima milele wa siku ya kutunza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho ya kimungu, kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana Mungu, atupa katika maovu yote, jalia kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wako tupate na dhambi, tupate na jambo lote, tunapotazamia tumaini heri na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ndiye mtume wako, amani acheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani ya Kristo.
Nyasi. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Kuombea parokia yetu. Ee Bwana Yesu Kristo, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waumini wote wa parokia yetu, walinde wote walio nyumbani na ugenini, uongoze wenye furaha na wenye huzuni, wasaidie wenye afya na wagonjwa, wavute watu wema na wenye bidii, uwaimarishe wote walio wadhaifu, wasimamishe walioanguka, waumize wavivu na wazembe, uonye walio katika hatari ya kupotea, wafariji wazima na wafu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uwezo wako uzidi kutenda kazi ndani yetu, ili baada ya kulisha sakramenti ya mbinguni, kwa neema yako tuandalie kupokea yaliyoahidiwa na sakramenti hiyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa ndio wakati mwafaka wa kuweza kurejesha fungu letu la 10. Tunawakaribisha. Simama kwa baraka ya fungu la 10.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu atubariki fedha hizi ambazo tumetoa kwa ambao tuko nazo na pengine wale ambao hatuna, zitakazotumika katika uendezaji wa Injili katika kanisa lako na kuangalia mambo mbalimbali na hasa pia kwa ajili wasiobahatika. Tunaomba kila mahali fedha hizi zitakapotumika Iwe katika njia moja ya uendeleza Injili katika parokia. Na Mwenyezi Mungu na kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Karibuni katika matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 31 ya mwaka wa kanisa, tarehe 3 mwezi wa 11. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo. Kwa msaada wa wote wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Nazishukuru jumuiya zilizohudumu katika misa za leo. Mungu awabariki. Zamu wiki ijayo ni kama ifuatavyo: Mtakatifu Marko Shianda katika misa ya kwanza, Mtakatifu Maria Imakulata katika misa ya pili, PMC katika misa ya tatu na Mtakatifu Justin Bakhita katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka matendo fungu la 10. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu za mavuno kupitia kwa paybill yetu ya kanisa 7053257 ama kwenye ofisi ya parokia. Tunapomshukuru Mungu kwa mema mengi ametujalia mwezi huu, leo tutarudisha bahasha za fungu la 10. Jumapili ya tarehe 17 mwezi huu wa kwanza ni Jumapili ya kukamilisha ahadi za mavuno mwaka huu. Wakristo wote wanaomba kujiandaa vyema. Kutakuwa na mkutano wa halmashauri ya kanisa Jumamosi ijayo tarehe 9 mwezi huu wa 11 hapa kanisani asubuhi kuanzia saa 3. Mwenyekiti, karani na mweka hazina wa kila jumuiya na mwenyekiti wa kila kikundi wanaomba kuhudhuria. Tangazo kuhusu mradi wa Kabros. Tungependa kuwashukuru Wakristo wote, hasa wanajumuiya, vikundi na watu binafsi ambao wameendelea kusaidia mradi wetu wa Kabros. Bado tunahitaji lori 6 za Kabros ndio tumalizie. Tunaomba tuendelee kujitolea ili tuweze kukamilisha mradi wetu. Michango yetu itumwa kupitia kwa paybill 522522 059 160 128 850. Baada ya kuwa na commission ya wanafunzi wa shirika la Mtakatifu Monica Jumapili iliyopita, sasa shirika hili linawatangazia wale wote ambao wangependa kujiunga na CWA wajisajili kwenye ofisi ya parokia ama kwa mwenyekiti wa shirika hilo Bi Pauline Kiragu. Mkutano wa kila mwezi wa CMA Jumapili ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 11 baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa Bishop Colin Davis. Mwaka wa katekesi ulitamatishwa Ijumaa ya tarehe 26, hivyo basi sala ya mwaka wa katekesi haitatumika tena. Watoto wa PMC miaka 6 hadi 12, MYM High Schoolers 13 to 18 years taanza rasmi kesho Jumatatu tarehe 4 na kuendelea kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 4 hadi saa 6 kwa PMC na saa 8 na saa 10 kwa MYM. Wote wanakaribishwa. Wazazi waliochukua na kurudisha fomu za ubatizo wataanza mafundisho yao leo baada ya misa ya tatu katika ukumbi wa Bishop Colin Davis. Watakaohudhuria wabebe Biblia, kalamu na kitabu cha kuandikia. Wanafunzi wote waliopata sakramenti ya kipaimara mwaka huu na uliopita wanaomba kuchukua kadi za ubatizo kuanzia kesho Jumatatu tarehe 4 kwenye ofisi za makatekista. Wazazi wote wa wanafunzi wa dini wa mwaka wa kwanza wanatangaziwa kwamba kutakuwa na mkutano Jumamosi ijayo tarehe 9 mwezi huu wa 11 saa 2 asubuhi. Wafike wote bila kuchelewa. Wale wote waliochaguliwa kwenye jumuiya na vikundi vya kanisa kama liturgy representative na wale pia wangependa kujiunga na kikundi hicho cha liturgy wanaomba kukutana Jumapili ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 11 baada ya misa ya pili ili kuanza mafundisho. St. Mary's Health Center Kiserian wanawatangazia kwamba watakuwa na medical camp kwenye uwanja wa hospitali Jumapili ya leo. Tafadhali soma maelezo hili kwenye ubao wa matangazo. Tembelea hospitali wakati huo uweze kupata huduma za kiafya, na pia tuko na daktari miongoni mwetu ambaye atatuelezea zaidi. Shule yetu ya Mtakatifu Maria Catholic Primary and Junior School wanawatangazia kuwa wako na nafasi za primary na junior school.
Kwa maelezo zaidi wasiliana na mwalimu mkuu ofisi. Little Sisters of St. Joseph Formation Class wangependa kuwaarifa ya kwamba wako na kalenda na diaries kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwatembelea kwenye deski yao iliyoko hapo nje ya kanisa. St. Mary's Catholic Church of Matarongai wanatangazia Christian Rite of Passage. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo, na pia kuna mhusika mmoja anatembelea ili kutufahamisha zaidi. Pope Benedict the 16th Kiserian Junior Seminary wanawatangazia wako na vakansi kwa kidato cha pili na cha tatu. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo. Misa ya wafu ya Grace Wambui Kinyanjui itafanyika hapa kanisani Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa 11 kuanzia saa 5 na baadaye mazishi nyumbani kwake. Mungu ampe pumziko la amani. Matangazo ya ndoa mara ya pili. Kuna Mkristo alitupiga changamoto akatuuliza, mbona watu wakifa tunaweka picha zao kwenye screen na watu wakifunga ndoa hatuoni hawa wanafunga ndoa? Mungu ni mwema. Kwa hivyo basi, tunapoendelea kuzisoma hizi ndoa, kama huko utasimama, tutaenda polepole, aste aste, mwendo wa kinyonga. Edward Ikayo Kariankei, mwanawe Hussein Mokondoi Kariankei kutoka Oloitoktok, anatarajia kufunga ndoa takatifu na Mary Snyder Masinde, bintiye Dishon Sos Masinde na Ruth Ayuma Otieno kutoka Kiminini. Aliye na kizuizi cha ndoa hii anaomba kumjulisha baba paroko ofisini haraka iwezekanavyo. Kama Edward yuko naomba asimame. Wenye ndoa hiyo wasimame. Ni mwalimu wetu wa kinanda hapo takuwa akifunga ndoa yake. John Kabuba Kadoko, mwanawe Nicodemus Kadoko Kabuba na Anna Wanjiku Kadoko kutoka Kiserian anatarajia kufunga ndoa takatifu na Queenspin Kirote Kagonji, binti Lydia Kagonji Kamundi kutoka Kiserian. Aliye na kizuizi cha ndoa hii anaomba kumjulisha baba paroko ofisini haraka iwezekanavyo. Kama John na Queenspin wako, naomba wasimame. Hawako, lakini mother-in-law yuko. Thank you. Augustine Mbugua Ndung'u, mwanawe marehemu Gregory Ndung'u Kinuthia na Alice Mumbi kutoka Kiserian anatarajia kufunga ndoa takatifu na Dorcas Njeri, bintiye marehemu Macharia Muya na marehemu Alice Nina kutoka Kiserian. Aliye na kizuizi cha ndoa hii anaomba kumjulisha baba paroko ofisini haraka iwezekanavyo. Kama Augustine yuko na Dorcas anaweza kusimama. Hawapo, nafikiri ndoa hizo misa zingine tutaweza Jumapili ijayo kuweka picha zao kwenye screens ndio Wakristo waweze kuwaona pia. Mwisho tunamshukuru Reverend Father Paul Ngeno na Reverend Father Joseph Warago kwa kutuongoza katika misa za leo. Tunawatakia Wakristo wote mwaka wenye neema ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie matamanio ya mioyo yetu na kutufanikisha kwenye mipango yetu yote. Muda huu tunawapatia daktari aliye miongoni mwetu kwa dakika 2 atueleze kuhusu medical camp ambayo inaendelea within our compound. Daktari kutoka St. Mary's, tumpigie makofi mazuri.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Dr. Kenneth Makoha Hesbon. Nimeungana na St. Mary's Medical Center na leo tuko na camp ambayo utakuja, tutakuangalia na tutakutibu bure bila pesa, na ninajiunga na hospitali hii ndio tuweze kuongeza services ambazo umekuwa mkipokea. Mwenyewe mimi ni daktari, niko Kenyatta pia. Ninasomea pia upasuaji, so at the same time tunaweza patana pale na zile shida ambazo tumekuwa tukituma kwa hospitali nyingine tutaweza kuzishughulikia pale pale. So karibuni sana kwenye medical camp na mbarikiwe sana. Asante.
Makofi mazuri ya daktari wetu.
Pia kwa Wakristo tuko katika msimu wa Rite ya vijana. St. Mary's Ongata Rongai wako na hiyo mwezi huu, na kwa hivyo tunaye baba kutoka St. Mary's na yeye aseme mawili.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Mimi naitwa Samuel Magomere. Mimi ndio chairman wa Parish Council ya St. Mary's Ongata Rongai. Na nimekuja hapa kwa sababu sisi tunashirikiana kwa jina la utukufu la Maria. Na kwetu huko tuko na hii program ya CROP. CROP means Christian Rite of Passage. Ni program ambayo tulianzisha ili tusaidie kutayarisha vijana. Wakristo waliamua badala ya kushirikisha watoto especially vijana kutayarishwa kijamii ama culturally, traditionally, tuwe na mwongozo Kikristo. So tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka. Sasa hii ni wakati wetu wa kutengeneza vijana mwaka huu. So na hiyo tunashirikisha vijana kwa kutahiri na wasichana kwa kuelimika, mentorship, kwa sababu tumekataa mambo ya FGM, lakini tunaalika wasichana wakuje wafundishwe transition from adolescence into adulthood. So ni program muhimu sana. Vijana wanatakana kuingia tarehe 10 na watakaa huko 14 days wakija kutahiri, na tunakubalia watoto ambao wako 10 years and above. Alafu wasichana watakuja one week later for mentorship. Mentorship is so that we prepare watoto wetu for life skills. Tumefahamu ya kwamba watoto wetu wengi wanapotea hapo katikati kwa sababu ya mafundisho mengine ambayo inawapotosha mpaka tunawapoteza. So kwa hii program we take our children through life skills on emotions, spiritual nourishment, social accountability na physical growth. So kama uko na mtoto ambaye hajapitia hiyo process, we welcome you, mwatume wakuje kwetu. Fees ya vijana kutahiri ni 12,500. Wasichana ya kusoma mentorship ni 9,000. So karibuni, niko hapa kuwahimiza kama ndugu zangu na dada zangu na Wakristo wenzangu, leteni watoto wenu tuwafundishe, tuwalainishe wakuwe watu wakomavu. Asanteni.
Shukrani sana Chairman Magomere. Mwisho tunashukuru Reverend Father Joseph Warongo kwa kutuongoza vizuri. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mwambie, mwambie, mwambie Bwana Yesu anakupenda na sisi tunampenda. Makofi mazuri ya Father wetu.
Asanteni wote kwa mambo mazuri ambayo tumeyasikia, na Mungu awabariki yote. Tutasimama kwa baraka. Bwana awe nanyi. Abarikiwe Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.